Yo, e bwana, tajiri mkubwa wa dunia nzima, yani dunia nzima, ulimwengu mzima pia tunaweza tukasema anajulikana kama vile Elonmusk. Nadhani takuwa namjua. Kama mjui basi huyo ndio tajiri mkubwa wa dunia nzima. Nikupe tu orodha kama vile top 4 ya matajiri wakubwa wa dunia. Wa kwanza ni huyu Elonmusk, wa pili mwamba fulani anajulikana kama vile Jeff Bezos, Mwamerika pia huyu. Halafu watatu kuna jamaa anajulikana kama vile Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ni huyu ambaye anamiliki Facebook na pia anamiliki hii Instagram. Yeye zote mbili ni zake hizo. Ndiye anajulikana kama Mark Zuckerberg na yeye ndio anaongoza, anashika nambari ya tatu kihela dunia nzima. Nambari ya nne kuna mwamba fulani huyu anajulikana kama vile Bill Gates. Nadhani itakuwa unamjua huyu mwamba anajulikana kama vile Bill Gates. Wapo wengi. Bill Gates anashika nafasi ya nne, mtu mwenye tajiri mwenye hela nyingi dunia nzima. Anashika nafasi ya nne. Nimekupa tu wale orodha wa watu wanne tu, lakini unaweza ukaendelea iko mpaka top 10, top 100 huko. Ukipata muda nenda ukachunguza, ni vizuri kuwafahamu, ila unawafahamu lakini wewe hawakufahamu, ama tunawafahamu sote lakini wao hawatufahamu. Lakini ndio hivyo bwana, wewe unapowafahamu anaweza kukupa motisha na mbinu za wewe pia kuwa tajiri. Sasa ni vizuri wewe uwafahamu na pia mimi niweze kuwafahamu, yani tuwafahamu sote. Ukipata nafasi basi Google pale top 10 richest people in the world, utaweza kuletewa kulingana na gazeti lile la Forbes. Sasa nilikuwa nakupa kastori kiasi tu nikakueleza kwamba matajiri wakoje, lakini twende kwenye hoja kuu. Tunamzungumzia huyu Elonmusk ambaye sasa hivi ana trend sana na challenge hii ya mtandaoni Instagram huko. Ameweza kutoa dili nono mtazamaji. Hapa kuna dili nono. Unalijua dili nono mtazamaji? Basi hapa mtazamaji kuna dili nono limetokea. Dili nono limeweza kutokea hapa. Kwa hivyo ukae mkao wa kula kama wewe unahitaji kupata pesa nyingi. Iwe huko sehemu yoyote, uwe Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Bujumbura huko, sijui Kigali, wapi huko Djibouti, uwe Somali, Sudan, South Africa. Bwana, dili hili lote linakuhusu. Cha msingi tu wewe vigezo vinavyotakana hapa, uwe na nguvu tu. Uwe na nguvu. Yani huu ni mchongo wa kishua. Ukifaulu basi mchongo wenyewe unakuwa unapiga hela ndefu kikweli kweli. Nitakwenda kuelezea ni mchongo gani huu ambao huu tajiri bilionea wa dunia nzima kwa jina la Elonmusk ameweza kutoa. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV ambayo ndio inazidi kukupa burudani na ambayo inazidi kukuletea habari zote za ulimwenguni. Sio Kenya, Rwanda, Bongo, sio Tanzania tu. Kila siku na kuwekea Diamond Platnumz, mara huo na kuwekea Willy Paul Kenya, na kuwekea tena Harmonize, Mario. Leo hii bwana nimeamua nikurushe maeneo ya USA huko mbali. Kama kawaida ninavyokuelezea hapa, huwa na habari zozote zinazotokea kwenye ulimwengu huu mimi nazidi kukujuza. Sasa hivi nimekuja na habari za ulimwengu huu maeneo ya USA, ambazo habari hizi zinaletwa na Umbea Media TV, lakini pia habari hizi zinamhusu huyu mwamba tajiri wa dunia nzima ambaye anajulikana kama vile Elonmusk. Sasa twende kwenye hoja kuu, tusipoteze muda mtazamaji. Huyu jamaa dili lake, pengine unataka kujua ni dili gani? Yaani deal namaanisha kazi, kuna kazi ametoa. Pengine kwa hapo na hujui ni deal ni yamaanisha nini. Hiyo ni lugha ya mkato tu ya kimtaani kumaanisha ni kazi fulani ambayo ameitoa huyu Elonmusk. Anasema yeye anatafuta vijana 100 wenye nguvu. Yeye akiwa miongoni mwa wao 100, kwa hivyo atakuwa anatafuta vijana 99, yeye akiwa wa 100. Yeye mwenyewe pia atahusika kwenye hiyo kazi. Anasema vijana hawa wa 100 wenye nguvu za kutosha, kama unajiamini, waweze kupambana na gorila. Gorila, yani gorila, unajua gorila mtazamaji, ile mijinyama mikubwa kama mibabuni, yani mikubwa, wale tumbili wale wakubwa kabisa kama mtu hivi. Alafu miguu yake kama ina matege fulani hivi, alafu ni wakubwa.
Mikono yake ana kucha, alafu pia ni mikono mizito. Hadi yule fenesi analipiga mara moja na linapasuka. Ama vile tikiti maji analipiga mara moja na linapasuka. Huyo ndio baboon. Sasa Elonmusk, huyo ndio gorilla. Elonmusk anasema kwamba vijana hao 100, yani vijana hao 99 akiongezeka yeye wa 100, yani watu hao 100 waweze kupigana na huyu gorilla moja kwa moja, mkono kwa mkono. Hakuna silaha, hakuna mawe, hakuna bunduki, hakuna auta, yani mkono mtupu. Wakiweza kumpiga huyu gorilla na kumweka chini, basi hapo takuwa ameweza kufaulu mtihani wake. Na anasema yeye kijana yote atakayejitolea tu na kuanza ile pambano, kwenye akaunti yake kutawekwa $50 million. Si eti lazima ushinde, hata ukifariki pesa zako bado zipo. Yani ile ukishachaguliwa tu mkianza kupigana, kwenye akaunti yako kunawekwa milioni 50, dola milioni 50. $50 million, mtazamaji, unajua ni pesa nyingi sana. Tukiweka kikenya hiyo ni milioni 500 za Kenya. Kibongobongo inakuwa ni bilioni 1 ya bongo, bilioni 1 ya bongo unalipwa tu mkishaenda kupambana na mnyama huyo gorilla. Sasa nishakupa dili ndo kama hilo mtazamaji, kwako wewe ushindwe wewe. Popote kama uko tayari ingia pale Instagram ama mtext Elonmusk, unasema mimi niko tayari, maelekezo atakupatia yeye. Ama uingie Twitter pia utext Elonmusk umtext mwambie niko tayari, maelezo atakupatia yeye. Lakini mtazamaji, ujue hii ni kazi ambayo ni hatari sana, unaweza hata ukaangamiza maisha yako, kwa sababu gorilla yule anayemjua mtazamaji ni kama mtu hivi, alafu ana jikono jikubwa, alafu ile mkono wake uko na makucha. Sasa endapo akikupiga kofi la uso alafu akikukwangura na makucha, yani unabakia hauna nyama hata moja ya shavu. Alafu anakupiga na jiguu lake lile kubwa la kichwa na kumaliza. Sasa wewe uangalie hiyo kazi. Sijui kwa nini huyu Elonmusk amue kufanya kitendo kama hichi. Kwani kama ni kumpiga tu, si risasi zipo, unaweza kumpiga na akatulia. Lakini yeye anataka watu waweze kupigana na huyu gorilla. Sasa mtazamaji, maoni yamekuwa ni mengi sana. Wengine wanasema kwamba huyu jamaa ni kama anataka kurekodi hii video alafu mwisho wa siku uje kusikia hii video inauzwa, video inauzwa kwa dola milioni 100. Ambaye anaitaka aweze kutuma pesa atumiwe, aendeleze kuongeza utajiri wake. Ama unaona maoni ya Elonmusk ya kufanya hivi ni gani? Unaweza ukaniandikia kwenye comment section pale, unaambie kuwa bwana, ni kitu gani kinafanya Elonmusk aweze kufanya jambo kama hili la kutafuta vijana ili nao vijana waweze kumwangamiza, vijana wale 100 waweze kumwangamiza gorilla. Unadhani ni jambo gani ambalo linafanya Elonmusk aweze kufanya hivi? Watu 100 waweze kupambana na gorilla. Mtazamaji wewe, sijui kama unaweza hii kazi ama hauwezi. Kama haweza na hii kazi hii ya Elonmusk mtazamaji, basi dondosha comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama uko tayari, dondosha hata namba zako pale, jina lako, mimi nitakuconnect na Elonmusk kule. Nitamwambia bwana, kuna mshikaji fulani huyu hapa anatokea Tanzania. Bwana, unafuatwa na ndege mpaka pale ulipo, alafu unakwenda kupambana na huyu gorilla upande wa Marekani msituni kule. Umbea Media TV, subscribe,